Imeelezwa kuwa idadi ya watu waliougua magonjwa ya ngono hapa nchini imeongezeka kutoka wagonjwa 458,614 katika kipindi cha kati ya Januari mwaka 2021 hadi mwaka 2022 hadi kufikia 480,448 katika kipindi kama hicho mwaka 2022/2023. Hii ni kwa mujibu wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye amebainisha kuwa magonjwa ya ngono yaliyoongezeka ni chlamydia, kaswende, kisonono na herpes. Ummy ametoa taarifa hiyo akiwa bungeni jijini Dodoma wakati akisoma makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka 2023/2024.
Idadi ya magonjwa ya ngono mwaka jana ilikuwa 458,614, sasa hivi imepanda ni 480,448. Nitoe wito kwa Watanzania hasa vijana kutumia kinga ili kujikinga na magonjwa ya ngono.
Aidha, Ummy amesema ili kuwakinga watoto wachanga kuzaliwa na maambukizi ya magonjwa ya ngono, ambapo wajawazito milioni 1.09 sawa na asilimia 65 walipimwa maambukizi ya kaswende ikilinganishwa na wajawazito milioni 1 sawa na asilimia 66 katika mwaka 2021/2022. Amesema wajawazito 11,068 sawa na asilimia 1 ya wajawazito wote waliopimwa walibainika kuwa na maambukizi ya kaswende na walianzishiwa tiba ikilinganishwa na wajawazito 10,535 sawa na asilimia 1 kwa kipindi kama hicho mwaka 2021/2022. Hii leo wizara hiyo imeomba bunge lipitishe kiasi cha shilingi trilioni 1.2 ili iweze kutumika katika utekelezaji wa malengo ya Wizara ya Afya.
Jumla ya fedha zote ninazowaomba waheshimiwa wabunge kupitia bunge lako tukufu wanipitishie ili wizara iweze kutekeleza vipaumbele tulivyovipanga ni shilingi trilioni 1 bilioni 235 milioni 316 laki 5 na 16,000. Kwa bajeti yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, matumizi ya kawaida ni asilimia 41 na matumizi ya maendeleo ni asilimia 59.
Asia Gamba, Mwanzo TV.